Elgeco Plus ya nchini Madagascar au Silver Six ya Malawi. Safari ya Yanga ni dhaifu au bora kiasi gani kwenda kuifikia hatua ya makundi kulingana na hii klabu bingwa?
Hii si klabu bingwa. Tanzania tuko juu ya Malawi.
Yeah.
Tanzania tuko juu ya Angola.
Yeah.
Niko sahihi?
Sahihi.
Kwenye ligi inamaanisha ligi yetu ni ligi namba 4 kwa ubora.
Ligi. Yeah, ubora wetu mkubwa sana.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo tusizungumze kwamba ni wamekutana na watu dhaifu, ila sisi ubora wetu ndio unaofanya wale waonekana dhaifu. Yaani wewe kukutana na Al Ahly haimaanishi kwamba kapewa mtu dhaifu.
Yeah.
Ubora yeye, yani hakukatazi kuwa bora. Yaani ukiniambia oh JUSTIN KESSY wanaenda kumhoji wanakuaga watangazaji labda wepesi. Hapana, nyinyi sio wepesi. Ni wakubwa na mna uwezo vile vile. Sasa ubora wangu mimi sio chachu kwamba nyinyi muonekane wepesi, hapana.
Yeah.
Hapana, kwa sababu kupitia nyinyi pia mimi naweza nikawa bora vile vile. Ndio maana unaonaga hakuna mechi sawa, tunakutana na wakubwa wa Morocco, tukutana na wa Misri, wa Afrika Kusini.
Yeah.
Mechi ipi niambie mara mwisho tumefungwa kirahisi na hao watu niliokutajia?
Haraka haraka unaweza usikumbuke.
Hakuna sasa hivi.
Yeah.
Hakuna. Ni mechi ambazo zinaenda toe to toe.
Yeah.
Simba Ahly wamezindua hapa AFL.
Hiyo kweli.
Tumeona hapa 2-2 kule 1-1. Goli la ugenini ndio limetuondoa.
Yeah.
Mamelodi Sundowns kaja kacheza dakika 180 na Yanga hajapata goli. Sana sana la Yanga ndio lilikataliwa. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakupa.
Kwa haishushi, yani ubora wa ligi yetu na timu zetu usishushe tunakutana na watu dhaifu. Hapana. Azam kocha wake ni Ibenge, jamani, bingwa wa kombe la shirikisho. Tunamzungumza hapa Gamondi, bingwa pekee kwenye ligi yetu, msisahau.
Yeah.
Ndio kocha pekee mwenye ligi hii ubingwa sasa hivi hapa ndani. Tuna Maximo aliyefanya Tanzania walau iweze kufika 100 bora. Tunaye kocha wa KMC.
Yeah.
Iangalia KMC, angalia Maximo CV yake.
Brazil.
Maximo ashakuwa Yanga.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Folz na Fadlu ndio walikuwa makocha wadogo kwa hizi timu kubwa zote. Gamondi mkubwa kuliko Folz na Fadlu. Unakataa hilo?
Nakubali.
Eh?
Nakubali.
Hey, Ibenge ni mkubwa kuliko Folz na Fadlu.
Sahihi.
Ila taasisi yake na hizi sasa taasisi hizi kubwa. Kwa tusidogoshe hizo timu kwa sababu ya ubora wa Tanzania. No way. Ni kwamba sisi tumepanda ukubwa wetu, hatumzuii wao kupanda. Wapambane, sisi tutawachabanga. Na hao kina nani hawa? Hawa wanaokuja na Yanga nini?
Wailete.
Wallet. Hawa ndio wanakuja kuonyeshwa Romain Folz mfumo wake ni upi. Kama umeshtukia baada ya goli la tatu alishangilia sana kule. Alienda kule kwa matokeo. Na kuhakikishieni wewe ambaye unafuatilia muda huu Richmedia, watakao kwenda Benjamin Stadium, watakao tazama kwenye television, wataenjoy soka safi sana la matokeo na burudani. Stay tuned.
Bwana, tumalizie na Young Africans. AI midfield pimpa Mamadou Doumbia.
Rushain anajua.
Kwa nini?
Au kina Kante walienda kugongana naye kati.
Alassane Maodo Kante mtu wa boli.
Angemvunja yule. Unajua jamaa anaweza kufanya uone mpira labda naona unaweza kucheza eh?
Bwana mimi nautwanga.
Eti eh? Sawa. Kwa vile anavyocheza Doumbia hata mimi nacheza.
Bwana wewe.
Yaani Doumbia anaweza akasema una print karatasi. Yaani umekaa tu una command print.
Itoke 4.
Ha! Unaona jamaa anavyo control mpira. Katika mipira 10 na yeah, mechi ile ambayo alicheza sana ilikuwa mechi na Simba eh? Ndio alicheza dakika nyingi eh?
Aliingia saa mechi ya Simba.
Kuna mechi kacheza mechi ya kwao ya Ngao ni Simba.
Ngao. Ngao ni Simba.
Mechi ile ya kwao Yanga Day aliingia sabu.
Yanga Day aliingia sabu.
Nimejumlisha Yanga Day na mechi ya Simba mipira 16, mpira mmoja tu ambao alienda kufanya tako ndo aliutazama. 16 balls. It's only just one ball ndo aliitazama kwa macho. Hebu niambie mara mwisho kutazama mic saa ngapi? Tangu tumeanza interview. Si sasa hivi ndo unatazama? Mtu yoyote ambaye amesha control bidhaa yake, sawa, hawezi kuitazama.
Kwani ukuziona Nolu kuzaa Nabi Kamara?
Mimi I say Kamara, wewe umeniuliza kuhusu Doumbia.
Yeah.
Sasa si nikianza kufanya comparison tutamkosea Kamara. Kamara ana majukumu yake na ana ubora wake, lakini Doumbia ni eneo lingine la kidunia.
Yeah.
Tusiwe wanafiki.
Hakuna kiungo mshambuliaji ambaye kashatuonesha kitu uwanjani so far cha tofauti. Ainseo hajaonesha cha tofauti so far kama Dumbia. Dumbia yuko dunia ya peke yake. Tuwe na nidhamu kidogo na mpira. Mimi nikikwambia mtu anajua anajua. Ila nakuhakikishieni, subirini Kouma aanze kucheza.
Lasin.
Mtakimbia.
Bwana Justin.
Umesema tunamaliza rafiki yangu.
Ya, hii ni kwa upande wa Yanga. Justin, Hemedi Morocco, coach kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Ya kiateka mzuri kwa sababu anahitaji mchezo mmoja wa weekend wa marejeano, mchezo wa kimataifa, na tayari Matola angeweza kufanya kushika benchi, lakini Matola ana kadi nyekundu. Kwa hiyo Matola hataweza kukaa kwenye benchi. Kwa hiyo Morocco amepewa mkataba wa mdogo ambao utahudumu kwa huo mchezo mmoja, na kwa heshima, kwa sababu ni national team coach, na ukumbuke hii ni michuano ya kimataifa ipo, si ndio? Kwa lazima aweke heshima kwa sababu analinda pia nyota wake. Yupo Kibu Dennis pale, yupo Shomari Kapombe, yuko Abdulrazak Hamza, yupo Kagoma. Unaona hizo mali hizo, mali zetu zote hizo za timu ya taifa. Kwa kwangu mimi ni nafasi njema kabisa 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 kwake kulinda mali ya Tanzania. Simba ni top 5 ya klabu bora barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuone pia msaada wake ni upi kwa taifa hili, iwapo tu sio national team, ila wachezaji wake wanapokuwepo kwenye klabu fulani.
Ni muda wa vilabu vyetu kuwapa nafasi makocha wazao. Ni muda sahihi.
Sina maana mbaya, ila bado tunaelekea huko, hatujafika. Morocco bado kwa Simba jamani, Simba dude. Tusio wanafiki. Bado. Bado. Chani imempalia hapa, hapana. Bado.
Justin, tumalize na hili hapa. Binafsi mimi napenda sana mijadala yenye kujenga.
Mbona umekimbia kwenye makocha?
Asi tumemaliza hapo.
Unaogopa? Hatujamaliza.
Wanataka kuongeza.
Kumbuka Simba baada ya kuingia kwenye transformation hii wamepita na Aussems.
Yeah.
Angalia hilo daraja. Kishingo, umeelewa vizuri eh?
Yeah. Yeah.
Robertinho vipi?
DJ Gomes da Rosa.
Vipi Benchika, kocha bora Afrika ambaye alibeba Super Cup.
De La Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Kuelewa.
Sasa angalia hayo madaraja, alafu njoo tazama home, tasumbuana.
Nabii akubariki kwao.
Sawa, endeleeni kujipa moyo. Ajui hawajui bado. Nawaheshimu wote makocha wangu, lakini bado.
Kwa tuseme hivi, anatosha Hemedi Morocco au atoshi?
Bado sana, sio tu atosha, bado hawezi.
Yaani hata kwenye kutosha hajafika. Hajajaa bado.
Hawezi. Wao wenyewe wamesema mechi moja tu. Kufikia hawana akili wale.
Sasa Justin, tumalize na hili hapa.
Kutana kocha tena.
Binafsi mimi napenda mijadala sana, lakini yenye kujenga. Ni kama kuna mjadala sasa hivi umekufa kifo ambacho hata kaburi lake halijulikani lilipo. Mjadala kati ya Djigui Diarra na Musa Pinpin. Umepotelea wapi?
Wote makipa wazuri sana. Currently kwenye msimu ulioisha Kamara aliibuka kwa kipa bora kwa sababu ya namba. Lakini haiondoi klasi ya Diarra. Diarra ni wa juu zaidi ya Kamara, no doubt. Tuzungumzie makipa afu na Diarra. Kaiweke kwenye, najua kwenda Insta, wenda kapate followers, kapate likes, matusi, it's okay.
Hamna.
Ila naongea ukweli, Diarra ni next level.
Tuseme
Kwani Mali na Guinea nani yuko juu Afrika?
Mali
Nani kaanza kuingia kikosi cha kwanza kabla ya mwenzie national team?
Djigui
Ushasikia yani Diarra akikosa kiwango Yanga inafungwa.
ya
Kwa hiyo Diarra anaweza kuipa matokeo Yanga.
wanasema hata dabi kaiamua yeye.
Ndo nisaidie wewe sasa. Yaani hakuna siku Kamara kasababisha Yanga Simba isifungwe. Ni siku hii, siku ya penalti na Stellenbosch. Kumbuka siku nyingine ambayo hata Salimu nani yule dogo Salim nani?
Simba na Almasri.
Ilikuwa Almasri ile. Yule dogo nani yule wale alienda kudaka penalti za Simba?
Alisali Mkatoro.
Hata yeye ashaifanya, Kaseja akafanya sana hizo. Lakini Diarra kila uchwao. Diarra kama mnakumbuka hata ile 1-0 ya Kijili ile kawazuia kina Dennis Nkane, kina Ateba.
Kina Nkane tena.
Nani yule Kibu Dennis, Ateba wote kawazuilia. Kwa hiyo Diarra ni kipa mkubwa, Kamara kipa bora kwa sasa kwa sababu alichukua tuzo ya msimu huu. Of course kipa bora ni yeye. Ana clean sheet nyingi. Hiyo excuse kwamba Diarra alicheza mechi chache, so hawaandiki pale. Yaani ukivunjika waseme eti alikuwa Ballon d'Or Dembele kwa sababu sijui huyu alivunjika, waandike hivyo. Ballon d'Or alichukua nani 2025, Dembele imeisha.
Osman Dembuzi.
Yeah. Lakini ukubwa na klasi ya Diarra iko pale, no doubt. Kuna makipa afu kuna Diarra hapa nchini. Yaani mwenye Kamara anajua kabisa hilo. Diarra anakutia kanzu.
Futweke ajabu. Bwana tumalize bwana wenzio na wao redioni bwana. Natosha. Maana nataka uchukue kila kitu.
Bwana sisi tukushukuru sana Justin.
Mbarikiwe sana.
Umepiga kichwani.
Mbarikiwe. Tunataka niwe hivyo. Sawa.
Justin bwana, umepiga na nyundo kichwani.
Sawa, nashukuru.
Au unaonaje?
Anashukuru. Bingwa wa ngao nani?
Ni mwamba wangao Young Africans.
Stari tumaliza.
Kwa ni tamasha bora au ni timu bora?
Yanga ni timu bora. Uongozi wa timu unaanzia kwenye leadership. Engineer huyu, ma CEO wanne upande wa pili.
Upande gani? Azam?
Simba, Senzo, Babra, Imani Kajula alishashika huyu huyu mzee wangu Magori huyu, kalishashika caretaker, akaletwa kutoka Burundi sio Rwanda yule CEO huyo huyo wenye vitu wa bodi, yani mwenyewe mwekezaji kishatoka mara mbili, kamweka Trageni imeshindikana, karudi yeye, kamweka sisi sasa hivi ndio yuko Magori wanasema wanaanza upya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa.
Wanajenga bwana.
Kama Arsenal.
Msipige tofali, msipige nyundo kwenye matofali ya watu.
Kama Arsenal.
Bwana Justin, tumalize, tukushukuru sana.
Sawa sawa, na shida bwana, mbarikiwe sana.
Bwana, umewapiga sana kichwani.
Nimepiga wewe kaandika wewe utavotaka vyovyote vile. Yaani mwenzako siku hizi chazoea.
Bwana, tulikuwa na JUSTIN KESSY, kijana wa mama. Mimi naitwa Bakari Kasim, namaliza hivyo na Rich Media.